Haya, nini imetokea Japan eh?
Gidi, kabla ya kuelekea Japan, we have had a very nice sporting weekend. Ukiangalia kulikuwa na playoffs pale maeneo ya Kasarani ambapo Kenya Prison kitengo cha kinadada wali retain volleyball.
Hiyo ni volleyball eh?
GSU wanaume pia waliweza retain title yao. Starlets jana wamefanya majambos, wameweza kushinda CECAFA. Sasa Japan over the weekend, kijana Michael Olunga unajua alifunga goli ngapi? 8 goals. 8 goals ni mabao mengi sana. In fact ni rekodi ambayo ameandikisha kule Japan. Kumbuka pia kule alipokuwa Girona aliandikisha Mkenya wa kwanza kufunga hat-trick kule Spanish La Liga. Sasa kitu kimenishtua pale, unajua kuna siku moja alichezea Liberty akafunga goli 7 yeye mwenyewe. Kitu kimenishangaza ni kwamba hizo stories za kweli, sporting director kule Japan anasema they are going to offer Olunga 600 million euros aweze kubadilisha uraia.
Hizo story ni kweli ama zilikuwa fake news?
Nasema story ambazo labda ni zinaweza kuwa za kuaminika. Sasa si mambo ya fake news, nasema kama ni kweli hiyo habari.
Bwana Mle, usitupatie fake news hapa tafadhali.
Kwa sababu nakumbuka Dennis Oliech pia alikuwa offer 200 million na Katari. Na sikio nilikuwa kocha, ni kitu ambacho nilidhibitisha pale. Na akasema yeye anataka uraia wake. Sasa sijui wewe kama ungekuwa unapewa hiyo fursa ya kupewa 600 million to denounce your citizenship, would you do the same? Manake hiyo nimepiga hesabu katika pesa ya Kenya ni 67 billion. Sasa unaweza kubali kubadilisha uraia, Gidi?
Ingekuwa si fake news ninge consider, but since it's fake news, why would I consider?
Yes. No, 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 no. No, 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 no. Why call it fake news? Nimesema kuna uwezekano, kuna possibility kama hiyo inakuja. Na unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu sasa hivi that boy is a hot cake. Watu wengi wanamwangazia. Kwa hivyo huenda they are trying to lure him to become a Japanese, asiwezi kutoka katika ile ligi. So what's your take? Could you take the money or leave it?
Kwanza kabisa kama wanaweza badilisha chakula yao.
Yes.
Siwezi ishi nchi ambao wanakula nyoka.
Wewe unajuaje Japan unakula nyoka?
Naona
Wale ni wachinku bana.
si tunajua bana. Hao watu wanakula nyoka, snails na hizo vyakula. Wakiweza kuweka ugali na kuku ile ya kienyeji
Yes.
na mrenda na usuga alafu na pilipili kwa umbali, naweza kuwa Japanese.
Yes. Yeah.